Wapenzi wa Bwana, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi nipende kualika tena katika kipindi hiki kizuri, na wale ambao mmeendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya The Signal for Flight TV, niseme kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Na wale ambao mmekuwa mkishare masomo kweli, ninatambua wengi wanashare na unaweza kudhani kwamba hatufahamu, lakini tunafahamu kwa sababu tunapopita katika mirejesho tunaangalia kwamba wengi wanashare haya masomo, na kiukweli mbarikiwe sana ambao mmekuwa mkiwiwa na kuguswa mioyo yenu na kushare. Share ni nyingi sana kwa kweli hilo. Mbarikiwe sana mnaofanya hivyo, na Mungu aendelee kuwajalia muendelee kushare kabisa haya masomo, watu waweze kupata jumbe za siku hizi za mwisho ili waweze kuandaliwa. Maana wengi wanafikiri kwamba ni nani basi atakuja ubili, lakini nataka nikwambie injili ndiyo inahubiriwa hivi, injili ndiyo inaenda hivi, lakini wengi hawaamini hilo. Lakini karibu historia ya ulimwengu itafungwa kwa namna ya pekee. Basi kabla ya kuanza, naweza nikasema tu kwamba kuna somo ambalo tumetoka kulitoa kabla ya hili sasa ambalo ndio unaliona. Kuna somo nyuma tumetoa kuhusiana na kicho, kuhusiana na habari ya kupiga magoti wakati wa ibada wa kuomba, na Mungu awabariki wengi wamerejesha mrejesho kwamba wameelewa, na Mungu awabariki sana. Lakini kwa wachache ambao kuna grupu moja sitalitaja jina, nilipita nikaona bado kuna shida kubwa, wengi bado wanafata viongozi wachungaji wao. Na mimi nataka tu niwaambie wapendwa, bila kupepesa macho kwamba viongozi wengi wanawapoteza, hasa viongozi hawa wanaojidai wanajua kweli, viongozi hawa wa Sabato. Siwezi kuwaficha wapendwa, maana kesho utanidai. Viongozi wa kisabato wengi wanaenda kupotea mpendwa, sio kwamba ninawahukumu, ila kwa uchaguzi ambao wanaonekana kuchagua, isipokuwa watatubu na kurejea katika mpango wa kweli. Wapendwa, siwezi nikakuficha kwamba wachungaji wengi asilimia kubwa wanaenda kupotea kwa sababu ya woga, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya madaraka. Wengi wataangamia, na ndiyo maana unakuta kwamba wanang'ang'aniza vitu ambavyo havina msingi kabisa kimaandiko. Kwa mfano, naweza nikakazia tu hapo kidogo kabla hatujaenda kwenye somo kwamba nilikuwa katika kujifunza na hawa watu nikawaeleza kwamba maombi yanatakiwa yaweje kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu, sio muktadha wa watu walivyokuwa wanafanya. Kwa mfano, mtu anasema Ezekia aliomba amelala, kwa hiyo tunaweza tukaomba tumelala. Sasa hayo ndiyo maelekezo ya Mungu au huyo ameomba kulingana na hali aliyokuwepo? Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba uelewa wa wengi upo bado kwa wachungaji wao. Kwa hiyo yeye anafikiri maelekezo ya Mungu ni omba tu ukiwa umelala, mahali popote ukiwa umelala. Sasa nataka nikuonyeshe uongo wao, nikawauliza swali kwa mfano, sawa, haya kuna maombi ya kulala ndiyo. Nikawauliza, je, leo hebu nenda ibadani au huko wachungaji mnakoenda makanisani, mbona huwa mwambi au jaribu kuambia watu kwamba jamani, leo naombeni tulale tupige tulale tuombe. Ebu na wewe mshiriki ukipewa nafasi tu pale mbele, nenda pale mbele, au umepewa kutoa somo fulani, ebu waambie watu kwamba jamani, naombeni tulale kwa ajili ya ombi, tulale chini kabisa kwa ajili ya ombi. Hivi kweli watakuelewa? Umepata picha? Kwa hiyo picha inaonyesha nini? Yaani lazima ujue kwamba upo wakati gani, upo mahali gani na unatakiwa ufanye nini. Bado ninakazia kwamba hawa wachungaji watawapoteza wengi, na hawa wachungaji wapendwa, mpaka dakika ya mwisho tutaenda kufunua hila zao. Hawa wachungaji wamewekwa kuondoa ibada ya Mungu ya kweli. Na pambano, kumbuka tuliangalia la mwisho kabisa ni juu ya ibada wapendwa, na kundi ambalo usisahau kabisa nilikwisha kukusomea katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 608, nilikwisha kukwambia kwamba ile aya ya pili kwamba kadiri tufani ikaribiavyo kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuuamini ujumbe wa malaika yule watatu, kundi kubwa La watu ambao wamejidai kuuamini ujumbe wa malaika watatu. Kundi kubwa. Ukisema kundi, kanisa, kundi haliwezi bila kuwa kiongozi. Kundi maana yake lina mchungaji. Kwa hiyo makundi yote, makanisa yote na wachungaji wao ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini wapendwa, ambao hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli. Wapendwa, nataka nikwambie kama Roho Nabii anavyosema, watawacha msimamo wao na kujiunga na jeshi la upinzani la giza. Hawa watu ndio wataenda kujiunga na serikali za kidunia, wataenda kujiunga na viongozi wa kidunia kuwatesa watu wa Mungu. Wapendwa, hilo usisahau, hilo usisahau mpenzi mtazamaji. Mungu akusaidie. Mungu awasaidie na wabariki wale ambao wamezidi kurejesha mirejesho kwamba masomo haya yanawagusa kwa namna ya pekee. Na mimi ninaamini kwamba sio mimi wapendwa, bali ni Roho wa Mungu ambaye anagusa maisha yako. Ni sauti ya Mungu ya rehema ya mwisho inayokuita turudishe ibada ya kweli. Na hii ibada sasa wapendwa, inaanzia nyumbani. Ukiona watu kwenye ibada ya nyumbani hawana kicho, ujue kwamba mpaka huko makanisani hakuna kicho. Basi nipende kukualika wewe mtazamaji na msikilizaji wangu, tunapoenda kabisa kuendelea na masomo, basi nipende kukualika kabla tujaanza sasa somo la leo, nipende kukualika kama una nafasi ya kupiga magoti, tupige magoti tuombe. Kama hauna nafasi sawa, ila kama una nafasi ni lazima kupiga magoti ili tuweze kuomba. Tunatoa kichwa kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Ikiwa mwanadamu tunamuogopa, vipi kuhusu Mungu? Mungu atusaidie. Basi kama una nafasi, tujumuike kuweza kupiga magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee tena ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutupatia wana na binti zako. Tumekuja tena kujihudhurisha mbele zako, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeendelea kutuongoza kwa namna ya pekee. Masomo haya yameendelea kuwa mbaraka kwa watu wengi, nasi tunayaweka mikononi mwako. Endelea kwa namna ya pekee kugusa mioyo ya watu, waendelee kuyasambaza kwa namna ya pekee, ili ulimwengu mzima ambao unauelewa lugha hii ya Kiswahili basi wakaweze kubarikiwa. Naam, hata wale watakao tafsiri kupeleka kwa lugha nyingine, wote kwa namna ya pekee endelea kuwasaidia ili ujumbe huu nao tamani tuufikishe kabla hatujachelewa, tuweze kuwa tumeufikisha sawasawa na mapenzi yako. Turehemu pale ambapo tumepoteza kichwa, tumepoteza heshima na nguvu imepotea kwa sababu ya kukosa kicho. Tunaomba uturehemu Baba yetu. Zaidi ya yote tusaidie kuweza kufanya uamuzi kabla hatujachelewa. Sante kwa msikilizaji na mtazamaji ambao wanaendelea kusikiliza na walioko hapa, sote tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini kuwa somo la leo linaenda kuwa mbaraka katika maisha yetu tena, kwani tumeomba sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi nipende kukualika tena mpenzi mtazamaji katika masomo haya ambayo tumekuwa tukiendelea nao, na somo la leo nipende tu kukwambia linasema usiku wa mwisho wa taifa la Marekani. Hili ndilo somo ambalo tunaenda kuliangalia kwamba usiku wa mwisho wa taifa la Marekani. Na wengi sasa wamekuwa hawatamani kujua haya mambo, wengi hawatamani kusikia habari hizi. Nataka nikwambie, kwa mtu ambaye hataki kusikia habari hizi, huyo hataki kuokolewa, hataki ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ni wale tu ambao hawampendi Mwokozi ndio hawatatamani kusikia hizi habari. Wale ambao hawajui kwamba muda umekaribia, ndio hao tu ambao watakuwa wanachukia kusikia habari hizi. Na wakati fulani unajiuliza kwa nini watu wasifurahie ujio wa Yesu Kristo? Watu wakiambiwa kwamba Yesu amekaribia kurudi, watu wanasema mnapanga mila. Hao watu hawampendi Yesu aje. Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie kama kweli utampenda Kristo, utatamani hata mwakani aje. Lakini kama kweli unampenda Kristo, utatamani kwamba Bwana achilie hata kidogo tu tuhubiri ujumbe. Yaani hayo ndio yatakuwa mawazo ya wale ambao Wanampenda Kristo. Narudia tena hapo, ikiwa kama kweli unampenda Kristo na unaishi maelekezo ya Kristo, utatamani hata mwakani tu Yesu aje kutuchukua, yote ni sawa, maana utakuwa umefanya kazi. Umechoka katika dunia hii mbovu ambayo ina mashida mengi na nini, unatamani kuokolewa. Sasa leo utagundua kwamba watu hili wazo hawana. Lakini wazo la pili, kwa wale ambao hawajamaliza kazi waliopewa, watatamani Bwana tuongezee hata mwaka mmoja tu tuweze kuwapatia watu wito wa mwisho. Lakini kuna watu ambao wao wanasema, oh, msihubiri hayo mambo, mnawatisha watu. Hawa watu ni viongozi vipofu, mpenzi mtazamaji, wanakuandaa kwenda kupotea, wanakuandaa kwenda jehanamu. Nataka nikwambie, sikiliza sauti ya Mungu, hiyo ndio itatufanya kuweza kujiandaa. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Hapo ndipo tutaenda kuona tafakari yetu ya siku ya leo. Lakini katika somo ambalo linasema usiku wa mwisho wa taifa la Marekani, anasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, anasema na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kabila hili la Isakari, wana hao wa Isakari, tunaoneshwa kwamba walikuwa ni watu gani, mpenzi mtazamaji? Walikuwa watu wenye akili za kujua nyakati. Ni watu ambao walijua dalili za nyakati. Ni watu ambao wanajua kwamba wapi tumefikia katika historia ya unabii. Ni watu ambao watawaonyesha watu, wapendwa, myaonapo haya changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Lakini ni wale tu wapendwa ambao hawampendi Mwokozi. Ngoja tufike hapo. Ni wale tu hawampendi Mwokozi, mpenzi mtazamaji, ndio ambao hawatapenda kuona ujio wa Yesu Kristo. Kiswahili Pambano Kuu mia ngapi? 286. Kiswahili, Kiingereza ni 339. Twende hapo. Pambano Kuu sita, nimeionyesha sana hii nukuu, kwa hiyo na mimi huenda nikaionyesha, au kama tusipoiona basi utakuwa naifahamu. Anasema utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu, kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu. Wachungaji wa Bethlehemu walifanya nini wapendwa? Walipojua ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza, walikusanyika kwa furaha wakiimba. Wachungaji sio hawa mapasta, wachungaji wa Bethlehemu, wale wachunga nini wapendwa? Wachunga kondoo. Waliposikia, walipoona habari za shangwe ambayo inaashiria ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza kuzaliwa kwa Kristo, walitoa shangwe, mpenzi mtazamaji. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati hawa wachungaji wa Bethlehemu walipokuwa wanashangilia, makuhani wao walikuwa wanaendelea kutoa dhabihu za unajisi katika mahekalu yao, wakiendelea kuwadanganya watu wasijue hata muda wa mwana wa Mungu kuzaliwa. Nataka nikwambie unabii leo tunaenda kuona unajirudia pendwa. Ni hivyo hivyo kwamba leo wakati wachungaji tunaona wachungaji gani Mungu ambao anawaita sasa, sio hawa wachungaji wanaosomeshwa kwenye elimu za kidunia, sio wachungaji ambao hawana kicho, hata wanakusimama mbele za Mungu hawapigi magoti, wanakwambia tunachoka. Lakini ni hawa hawa wanaotaka heshima, wanataka kuheshimiwa. Ukimwambia kwambia we usimguse mpako mafuta wa Bwana. Hawa hawa ambao wanataka kicho, wao hawataki kuleta kicho kwa Mungu. Nataka nikwambie, sikiliza. Anasema nini hapa? Anasema wale wanaompenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza kwa furaha tangazo linalopatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena. Kwa hiyo hawa sasa ambao wanampenda Mwokozi wapendwa, hawawezi kuacha kuambia kwamba oneni mataifa haya, oneni dalili hizi, Yesu amekaribia kurudi, mlango wa rehema umekaribia kufungwa. Hawataacha. Nasema sio kwa ajili ya kutukanwa, kudharauliwa na kukataliwa. Anasema Kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Sasa hii sentensi ya mwisho wapendwa inasema ni wale ambao wampendi nani wapendwa? Mwokozi, ndio wanaotamani abakie huko mbali, na hakutakuwepo ushahidi mwingine zaidi wa mwisho kuonyesha kwamba makanisa, kuonyesha kwamba wachungaji hawa wa kisabato leo ambao wanadai wana ukweli, lakini wanakataa kuthibitisha katika maandiko, kuthibitisha katika vitabu vya Ellen G. White. Sikiliza, anasema hautakuwepo ushahidi mwingine zaidi wa mwisho kuonyesha kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu. Zaidi ya nini wapendwa? Hasira, chuki na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, hasira, chuki ndio vitakavyoonyeshwa na hawa watu. Na ndio maana leo wana hasira sana. Ukiwahubiri hizi kweli, wachungaji wengi wameinuka juu. Kwa sababu gani? Hawapendi kusikia habari hizi za watu kutolewa katika mateka ya kutokujua nyakati, za kutokujua dalili za Kristo zimetimia, na sasa yuko karibu kutoka kwenye chumba, kusimama, kuacha kabisa huduma. Lakini wengi hawalitambui hilo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Ufunuo 13. Leo tunaenda kuona kwamba taifa la Marekani ambalo tunaona kwamba utimizo wake, na kukumbusha wapenzi watazamaji, wale ambao mmekuwa mkitufuatilia, tumekuwa tukitoa masomo mengi na nimekwisha kukueleza kuhusiana na habari ya kitu kinaitwa Project 2025. Yamkini ukawa ni mara yako ya kwanza kusikia somo hili, ukawa unajiuliza Project 2025 ni kitu gani hiki? Wapenzi watazamaji, ni heri tukawie kwenye kitu kidogo ili watu waweze kuelewa kwamba wapi tunaelekea. Sikiliza Project 2025 wapendwa, nilikwisha kuambia kwamba tokea mwanzo wale ambao walikuwa wajui kwamba huu ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa umeandaliwa wa taifa la Marekani kumrudisha Donald Trump tokea mwaka 2022, ambapo hata harakati za uchaguzi zilikuwa bado, walikuwa wajafanya uchaguzi, lakini walipanga mpango wa kumrudisha Donald Trump madarakani. Sikia, naomba tusome tena hapo, nilikuandikia hapo. Anasema nini Project 2025 hiyo hapo unapoona anaposema Kiswahili Project 2025 au Project 2025 ni mpango wa kuunda upya tawi la mtendaji wa serikali ya shirikisho ya Marekani ikitokea ushindi wa Republican katika uchaguzi wa urais wa US mwaka 2024. Mradi huu ulioanzishwa mwaka 2022 unalenga kuajiri makundi ya maelfu wa vidhina hadi Washington DC kuchukua nafasi ya wafanyakazi wa shirikisho la utumishi wa umma unaowataja kama jimbo la kina ili Republican. Ingawa washiriki katika mradi huu hawawezi kupigia debe mgombeaji urais mahususi, wengi wana uhusiano wa karibu na Donald Trump na kampeni ya urais ya nani? Ya Trump. Sikiza hapo pembeni anasema plan to reshape the US federal government to support the agenda of Donald Trump. Umeona? Kwa hiyo kumbe agenda ya Project 2025 ilikuwa imekwisha kuandaliwa mpendwa tokea mwaka 2022 kumrudisha Donald Trump. Haya tuliyasema wapendwa kabla hayajatokea, lakini wengi bado yametokea, bado vichwa vyao vimeendelea kuwa vizito, wengine hawataki kuamini. Lakini asante Mungu kwa wale ambao wanaendelea kuona utimizo wa unabii wa Biblia ukitimia mbele ya macho yetu. Na tukaangalia kwamba kwenye Project 2025 hiyo tukaona kwamba kuna kitu wamekiweka mle, lengo lake ni nini? Kumbuka haya mambo nilikwambia yanahusiana sana na utawala wa upapa. Lakini kuna kitu kingine hapa tutaenda kukiangalia sasa. Ndani mle kuna kitu gani? Sikiliza. Kwenye ajenda hiyo ya Project 2025 anasema hivi katika hilo ajenda yao, anasema hapo chini, angalia hapo, anasema Congress. Kwenye hiyo ajenda wameandika kitu gani? Sikiliza, Congress inapaswa kuhimiza mapumziko ya jumuiya kwa kurekebisha sheria ya viwango vya haki ya kazi, yani FLSA, ili kuwataka wafanyakazi walipwe muda na nusu kwa saa zilizofanya kazi siku ya Sabato. Siku hiyo ingebadilika kuwa Jumapili.
Kumbe ajenda hii ya Project 2025 ndani yake bado ina masuala ya mabadiliko ya kuibadilisha Sabato ya Biblia Jumamosi kuipeleka Jumapili. Na kumbuka mpenzi mtazamaji, hii ni ajenda ya 8. Nilikwisha kuambia hii ni ajenda ya Papa. Na leo tutaenda kuangalia kwamba nini kiko nyuma ya pazia ya haya mambo. Sikiliza na kuongezea leo kitu kingine hapo uone kwamba ndani ya hii ajenda ya Project 2025 kuna nini. Anasema hivi. Anasema hapo pumziko la Sabato. Angalia sasa hiki kilichomo ndani. Anasema pumziko la Sabato. Mungu aliweka Sabato kuwa siku ya pumziko, na hadi hivi majuzi mapokeo ya Kiyahudi yaani ya Kikristo yalitaka kuheshimu agizo hilo kwa kanuni za kiadili na kisheria za kazi siku hiyo. Zaidi ya hayo, siku ya mapumziko ya pamoja huwezesha familia na jumuiya kufurahia muda wa mapumziko pamoja. Kumbuka unaposikia kitu kinaitwa pamoja, nilikwambia siku ile solidarity. Unity and solidarity, wanaita umoja na mshikamano. Sikiliza vizuri mpenzi mtazamaji. Solidarity tunaipata kwenye kitu gani? Kumbuka katika zile nyaraka tatu ambazo nilikuonyesha ambazo Papa alizitoa, tukianzia kwenye Lumen Fidei, tukaja kwenye Laudato Si, alafu tukamalizia kwenye Fratelli Tutti. Fratelli Tutti alizungumzia habari ya solidarity. Yaani maana yake kuungana pamoja. Nisikize vizuri, na tutaenda kuangalia kwenye ajenda ya Laudato Si. Kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, utaona kwamba ajenda ya Laudato Si ina kitu kinaitwa mazingira, utunzaji wa mazingira au climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi, ambao somo lililopita nimekuonyesha kwamba hii ajenda ikisukumwa kwa kasi, watu wasijue kwamba ndani ya ajenda hii ya climate change kuna swala la utunzaji wa Jumapili limo ndani yake, na nikakuonyesha kwamba kuna mtoto mdogo ambaye anaitwa Greta Thunberg. Nilikuonyesha anavyofanya hizi movement akitumiwa na Papa kuwahimiza vijana wote wafanye muungano ili waanze kudai zile haki na watu waonekane kana kwamba zile zimetoka kwa watu wapendwa, lakini msukumaji mkuu akiwa ni utawala wa Papa, lakini kwa kujificha. Sasa wengi hawataki kuwa na tabia ya Isakari, tabia ya kabila hili, kujua nyakati kwamba tumefikia wapi. Mpenzi mtazamaji, sikiliza, anaendelea kusema nini kwenye hii ajenda ya Project 2025? Anaendelea kusema nini? Anasema siku ya mapumziko ya pamoja. Maana yake nini siku ya mapumziko ya pamoja? Ni siku moja ya ibada wanaitafuta. Leo nitaenda kuonyesha. Sasa hii siku wanayoitafuta moja ni ipi? Wamekwisha kuieleza. Usiwe kipofu mpenzi mtazamaji. Sikiliza. Anasema au nisiwe kipofu. Anasema pamoja huwezesha familia na jumuiya kufurahia muda wa mapumziko pamoja. Aha. Kwa hiyo kumbe utunzaji wa Jumapili tutaenda kuona unaanza kwa ngazi ya familia. Aha. Tutaenda kuona afu pamoja. Kumbuka nilikwambia kanisa linaanzia nyumbani. Maana yake kumbuka nilikuonyesha kwenye picha moja ambayo gazeti la Vatican kila siku walinaweka pale chini kwamba wanajitahidi au tujitahidi kuchangia au kuombea mafundisho ya Papa yaende katika kila mji. Ndio nikakueleza kwamba Babeli inaingia kwa mtu mmoja mmoja. Unaishije wewe nyumbani na familia yako? Je, mna ibada kweli? Je, tuna ibada kweli ambayo inausimamisha utawala wa Mungu katika familia zetu, au utawala wa Papa unatawala katika familia zetu? Nisikilize. Anaendelea kusema nini? Kwa nini nimesema utawala wa Papa? Ajenda zake, vitu vyake tunavyovitegemea vingi tunategemea kutoka Babeli. Kuanzia elimu na afya na mambo mengine. Nisikilize hapo vizuri. Anaendelea kusema, anasema mapumziko ya pamoja, anasema badala ya kuwa watu binafsi walio na chembe chembe. Badala ya watu binafsi, unakumbuka somo lililopita nilikwambieje? Utawala wa Papa ulisema hautaki ule ubinafsi wa mtu mmoja mmoja au wa makundi. Umeona ajenda zao zinavyoungana. Usisahau kwa Greta Thunberg nilikuonyesha kwamba ile watu kuwa binafsi, yani maana yake wewe udai kwamba una msimamo mzuri au sheria zako ni nzuri, hicho hawakitaki. Wanasema hivi kwamba badala ya kuwa watu binafsi walio na chembe chembe na utoa hali bora ya maisha kwa kila mtu, kwa bahati mbaya siku hiyo ya mapumziko ya kijumuiya imemomonyoka chini ya shinikizo la ulaji na ubinafsi, hasa kwa wafanyakazi wa kipato cha chini. Aha, umeona sasa, kwenye kipato cha chini maskini na wenyewe bado hapo wanaenda kutafutwa.
Kumbuka somo lililopita nilikuonyesha nchi maskini zote utawala wa papa unaenda kuzisapoti. Na hii ngoja hapo, tulia vizuri. Kwenye naomba nikukumbushe haraka haraka kwenye ile Jubilee ambayo anaenda kuifanya, ambayo tutakuja tukipata nafasi na yeye tutaeleza. Ila nataka nikwambie sasa hivi ni mwakani, ni mwaka 2025 ambapo wanaenda pia kusherekea sherehe ambayo ni miaka 10 ya Laudato Si. Tokea Laudato Si imeanzishwa, maana kuanzia 2015 ambapo walianzisha ajenda ya Laudato Si, hiyo ya mabadiliko ya mazingira, wakaiweka na ubadilishwaji wa Sabato mle ndani yake, kwamba Sabato ni Jumapili sio Jumamosi tena. Sasa miaka 10 kufikia mwakani wanakamilisha. Kwa hiyo watakuwa na anniversary wanaita, watakuwa na sherehe. Sasa wanaenda kusherekea hicho kitu. Wapendwa, pale kuna vitu vingi ndani yake, kuna siri kubwa ambayo tunatakiwa tujue. Watu wenye sifa, wenye tabia ya Isakari lazima wajue nyakati, lazima wayajue haya mambo, maana ukitulia tu unaenda kupotea. Nisikize Funuo 13, hapo ndio tunaenda. Usiku wa mwisho wa taifa la Marekani, baada ya Donald Trump kuwa amepitishwa, wapendwa, anafanya kazi bega kwa bega na utawala huu wa upapa, lakini wengi wasijue, wengi wakihisi kwamba hawa watu ni maadui, lakini wapendwa, ajenda zao zinawaunganisha. Na sisi tunatembea wapendwa kwenye ajenda zao, ajenda zao zinawaunganisha. Kwa nini? Ufunuo 13, usiku wa mwisho wa taifa la Marekani. Marekani wapendwa, nataka nikwambie ni utawala ambao tuliuona kwamba utakaa kwa muda mchache sana. Siku moja tuliangalia kwenye Ufunuo 17, tukaangalia kwamba ni utawala ambao utakaa kwa muda mchache, utawala ambao utakuja upatie nguvu utawala wa upapa. Na utaupatia nguvu kwa namna gani? Kwa kukubali kwamba utawala wa upapa uwe ndio utawala pekee ambao unaweza kabisa kufanya kila kitu. Na tukaangalia kwenye ule mpango ambao wanaupanga wa kuunda nini majimbo 10 kwa ajili ya dunia yote kuwa kitu kimoja. Na tunaona kwamba utawala wa upapa utasimikwa rasmi na kupewa nguvu zake. Na wapendwa, sasa harakati hizo tunaziona, na harakati hizo zinafanywa kwa kasi, lakini wengi hawaoni. Harakati zimeshafanywa, imebaki tu implementation. Kuimplement kwa Kiswahili ni kufanya nini? Kutekeleza. Kwa hiyo imebaki tu kutekeleza ajenda zao. Kutekeleza maana yake wameshamaliza kila kitu. Sasa utawala wa Marekani unapoupatia utawala wa upapa madaraka yote kutenda kila kitu, unakuwa tayari umeishia hapo. Kwa hiyo utawala wa upapa unakuwa tayari sasa unafanya kazi zote, unakuwa unatumia tu sasa Marekani na mataifa mengine kuadhibu watu wote ambao watakuwa wanakataa hizi ajenda. Hebu twende Ufunuo 13. Naomba twende hapo. Ufunuo 13 kuna mambo mawili tutaenda kuiangalia hapo, ambayo cha kwanza ni fungu la 12 lile analosema, naye atumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Hapa tuliangalia tafsiri yake ni ishara za maajabu, unabii wa uongo. Na hapa leo tutaenda kuangalia historia inaenda kujirudia. Kwa hiyo hapa naenda kupitia vitu viwili. Cha kwanza ni kufanya kama moto kushuka kutoka mbinguni. Anaweza akafanya hivyo kweli, lakini kwa upana ni kwamba atafanya miujiza ya uongo. Hapo tupo wapendwa. Ukumbuke kule tulipoona kwenye Ufunuo 16:13 tukaona kwamba chaini ya watatu hawa ambao tuliangalia joka, mnyama na nani? Na nabii wa uongo, ambao tukaangalia nabii wa uongo anasimamia nini? Uprotestanti huu ulioasi. Taifa la Marekani ambapo utajitenga kabisa na kusimamia msingi wake wa kwanza na kuvuka shimo refu ambalo tuliangalia na kushikamana na umizimu. Umizimu kwa namna gani? Angalia hii hapo video ambayo tunaona kwamba umoja tu wa mataifa wenyewe unajiingiza kwenye masuala ya umizimu. Angalia hapo.
Antu chayanu na nukambahu anuri nukamai nukamwaka na anuri yuyua na wahon shina bupanke tushina shapawakin Namu kikirani, tsai shabai kirani, tsai makikirani. Awa mawanana, awa mawanana. Mawono wai, wai sharai.
Baada ya kuona hapo, utagundua kwamba utawala huu umeanza kujiingiza tayari kwenye masuala ya umizimu, miujiza ya uongo, na sio kwamba umeanza, ulikwisha kuanza. Sasa naomba tuendelee hapo ili uweze kuona kwamba kuna vitu gani ambavyo wataenda kuvitumia, kuna ishara ambazo watafanya hapa. Naomba unisikilize wapendwa, dalili za usiku wa mwisho kabisa wa taifa la Marekani uko hapa wapendwa. 2025 ni mwaka wa pekee sana wa kuanza kuzingatia haya mambo. Sikiliza, Pambano Kuu. Naomba twende tuangalie kitu fulani kwenye Pambano Kuu. Pambano Kuu ina maneno ambayo wapendwa, nataka nikwambie yanaenda kutuonyesha kwamba kuna kitu lazima tukizingatie. Pambano Kuu ina maneno yafuatayo ambayo lazima tuwe nayo makini, mpenzi mtazamaji. Ukurasa wa 578 aya ya pili, Kiingereza hiyo 578 aya ya pili, Kiswahili ni 479 aya ya kwanza. Nisikilize hapo vizuri kwa wanaotumia Pambano Kuu ndogo ya namna hii. Wenye pambano hii ndogo, naomba mniletee pambano nyingine ile yenye cover lingine niwaonyeshe watu hapa. Pambano Kuu hizi hapo, kabla sijaisoma hii nukuu, mpenzi mtazamaji, tafuta pambano hii hapa. Sihitaji kabisa kukuficha kama unahitaji kuokolewa. Kwa nini nakuonyesha aina ya Pambano Kuu hii? Itafute. Wengi wamekuwa wakituandikia, mtumishi, sura hiyo hatuioni. Tafuta hii Pambano Kuu, ndio original, imechapishwa kwa aya na aya, mstari na mstari wa kitabu original cha Pambano Kuu. Achana na Pambano Kuu ambazo hazieleweki, utaenda kupotea mpenzi mtazamaji, ili nisikufiche. Na ndio maana wengi wanahangaika kwamba Pambano Kuu zinatofautiana, mara nyingine haifiki hata 600, yaani utashangaa inaishia mia ngapi, inaishia si 370 ngapi huko.
370.
Sasa utakuta kwamba hizi Pambano Kuu ambazo ni fake, mpenzi mtazamaji, achana nazo, unapoteza muda. Pambano Kuu hizi kama hauna, fanya mawasiliano, tunaweka mawasiliano, fanya tuone kwamba namna gani tutaipata. Naionyesha na hii, unaiona hii, hii ni sawa sawa na hii, mzione kabisa kwa umakini mzuri. Hizi zote ni sawa na kurasa zake ni sawa na zote zina tafsiri. Yani tafuta hiyo Pambano Kuu. Watu wameziuza hizi Pambano Kuu kwa bei ya chini. Nimekazia hapo kwa sababu kuna watu hawatafuti hizi pambano, wanasoma pambano zilizochakachuliwa, zimepunguzwa. Mpendwa, tafuta hili twende pamoja dakika hizi za mwisho. Kama hauna, namba zinawekwa mwisho wa simu, piga simu tuone kwamba namna gani utaipata, namna gani zinapatikana ili uweze kuipata mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo nakusii wapendwa, mchungaji mwema ni anayetaka washiriki wake, waumini wake waijue kweli, lakini sio mchungaji ambaye haoni kondoo ni kitu. Yeye kwa swala la kondoo sio kitu, wanapotea, wana vitabu hivi, anashangaa tu. Watu hawana vitabu, yeye anaendesha gari huko anapita, hajui kuna makundi yako kule hayana vitabu. Huyu sio mchungaji mwema. Hao wachungaji wanakupoteza mpenzi mtazamaji. Usipoteze muda huko, utapotea. Sikiliza Pambano Kuu hiyo, anasema hivi. Anasema kumbukumbu hizi za wakati uliopita hudhihirisha wazi uadui wa Rumi kwa Sabato ya kweli na watetezi wake. Sikiliza, anasema na mbinu anazozitumia kuheshimu taasisi yake aliyoibuni. Anasema hivi, neno la Mungu ndiyo na taasisi yake aliyoibuni. Neno la Mungu linafundisha kwamba matukio haya, aha, iko mbele hapo, ndio nilikuwa naitafuta hiyo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, iko mbele yake hapo. Anasema matukio haya, msikilize hapo, narudia tena. Neno la Mungu linafundisha kwamba matukio haya yatajirudia wakati wa Romani au wa Romani wa Katoliki na wa Protestanti watakapoungana kwa ajili ya kuitunza Jumapili. Kuna mambo yatajirudia. Mpenzi mtazamaji, sikiliza, narudia, kuna mambo yatajirudia wakati Romani utakapoungana na hawa Protestanti wanaojiita wa Protestanti walioasi, watakapojiunga hata na Wasabato walioasi, maana kuna Wasabato wataasi, Na wamekwisha kuasi wengi, wakitaka kuelezwa hawataki, ila wataungana na ili kundi la upinzani. Nisikilize, haya mambo yataenda kujirudia. Hapa ndipo utaelewa sa kwa nini tunakueleza kwamba tumefikia huo wakati. Ya mambo gani yalitokea hapo yataenda kujirudia, mpenzi mtazamaji. Pambano kuu yako ishike vizuri hapo. Anasema hivi, anasema katika 572 aya ya pili au Kiswahili 474 aya ya kwanza, anasema hivi: kujifunza Biblia kwa njia ya maombi kungeweza kuwaonyesha Waprotestanti tabia halisi ya upapa na ingewafanya wauchukie na kuepukana nao. Aha, hapa tunavunja hoja moja kwa moja. Kuna wachungaji ambao hawataki kusema upapa, wanapewa net event, wanaenda kuongea stori zao tu, hawaelezi chuki, tunaweka chuki. Hao wako nje, mpenzi mtazamaji, wako nje, hawataokolewa hawa kama wasipotubu. Sikiliza, kwa nini? Kujifunza Biblia, anasema kwa njia ya maombi kungeweza kuwaonyesha Waprotestanti tabia halisi ya upapa na ingewafanya wauchukie na kuepukana nao. Kumbe tunatakiwa tukisoma neno la Mungu lazima ukutane na hiki kitu, lazima utauchukia upapa na kuchukia. Kwa nini? Utawala wa upapa una ajenda mbovu kuliko unavyofikiria, na wengi sasa hawataki kulisikia ili sikia. Ndio utakuja ujue kwa nini akina Luther walienda kinyume na wao na kusema kabisa ni wapinga Kristo. Sikiliza, anasema lakini wengi ni welevu katika kiburi na majivuno yao wenyewe, kiasi kwamba hawaoni haja ya kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu ili waweze kuongozwa katika ukweli. Ni kweli kabisa. Anasema ingawa wanajivuna elimu zao wenyewe, umeona, wanajidai mimi na degree, mimi na masters, mimi na theology, sijui ni vitu gani. Wanajivuna na kwa kiburi cha elimu zao hizi za kidunia ambazo hazina maana yote, wapendwa, katika swala la wokovu. Sikiliza, anasema hivi, wanajivuna ingawa wanajivunia, anasema elimu zao wenyewe, hawayajui maandiko na hawajui uwezo wa Mungu. Anasema ni lazima wapate njia fulani za kutuliza dhamiri zao, na wanatafuta kile ambacho kinadhalilisha na kufedhehesha kiroho. Sikiliza, anasema kile wanachotamani ni njia ya kumsahau Mungu ambacho hatimaye kitakuwa njia ya kumkumbuka. Upapa unatengeneza mambo vizuri kutosheleza mahitaji ya hawa wote. Unajiandaa kwa ajili ya makundi mawili ya wanadamu, kujumuisha karibu ulimwengu wote, wale watakaokolewa kwa matendo yao mema na wale watakaokolewa katika dhambi zao. Hapa ndipo palipo na siri ya uwezo wake. Umeona siri ya utawala wa upapa ipo kwenye vitu viwili: wadanganya watu kwamba wataokolewa kwa matendo yao mema. Yaani kama leo watu wanafanya wewe ishi tu maisha matakatifu, eh? Hata wachungaji leo wa Kisabato wanawadanganya tu washiriki, wanaambia cha msingi tuishini tu mambo matakatifu, haina haja ya kujua sijui wakati, muda, haya na mambo hayo wala hayana maana. Lakini wasisahau kuna kazi ya maandalio, maandalizi. Kwa nini maandalizi? Kwenye kabila la Isakari hapo usisahau kuna kitu cha mwisho ambacho anakieleza hapo, sio kujua nyakati tu, na sisi hatupo kukuonyesha nyakati, bali na kazi ya maandalizi. Anasemaje? Na wana wa Isakari, na wana wa Isakari watu wenye akili na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Kwa hiyo kuna kujua nyakati na kuwafanya wana wa Israeli wayatende. Kwa hiyo dakika hizi za mwisho watu wa Mungu watajua nyakati na kuonyesha kwamba sasa tunatakiwa tufanye nini. Hilo ndilo kusudi kubwa tunaenda kuliangalia. Sikiliza. Anasema, anaenda aya ya 3 hapo, 572 aya ya 3 au aya ya pili 474. Anasema siku yenye giza kuu la kiakili, yani Jumapili, anasema imekuwa ikionyeshwa kuwa yenye kufaa kwa mafanikio ya upapa. Na bado huonyesha wazi kwamba siku kuu ya nuru ya kiakili ni yenye kusaidia mno kwa ajili ya ufanisi wake.
Katika karne zilizopita, wakati watu walipokuwa hawana neno la Mungu na bila maarifa ya kweli, macho yao yalipumbazwa na maelfu walinaswa, hawakuona mtego ukitandazwa kwa ajili ya miguu yao. Katika kizazi hiki, aha, anasemeje? Kuna watu wengi sana ambao macho yao hayaoni vizuri kwa mng'ao mkali wa mabunio ya kibinadamu. Kuna watu hawaoni. Sikiliza sasa, ijapokuwa tunayaonyesha hivi hawaoni. Sikiliza, yale yanayoitwa sayansi ya uongo. Sayansi ya uongo. Leo unaambiwa utunzaji wa mazingira, na watu akili zao zimefumbwa macho, wanafikiri yeye anazungumzia utunzaji wa mazingira. Hazungumzii utunzaji wa mazingira, wapendwa. Tumekwisha kukuonyesha yeye ana ajenda yake ndani. Sasa unaambiwa sayansi ya uongo, na haya yote yamewekwa kwenye environmental huko mazingira. Unajua tuyatunze mazingira, unajua mkaa unaharibu mazingira. Kwani hebu nikuulize mpenzi mtazamaji, kwani mkaa umeanza kutumiwa lini? Ukianza tu kufikiria mkaa umeanza kutumiwa lini mpaka sasa hivi tunapoenda, yani miaka yote hiyo kutokea huko mpaka sasa hivi ndio dakika ya mwisho tunavyoenda kumaliza, mkaa ulikuwa unatumiwa? Kuni watu walikuwa kwanza walikuwa wanatumia gesi. Niulize swali, hivyo walikuwa wanatumia gesi? Hakukuwa na gesi. Maana yake utaanza kugundua kwamba sasa hivi kuna matumizi mengi ya gesi kuzidi wapi? Nyuma. Sasa utaniambia kwamba kwa nyuma hawakuharibu vile kwa kutumia mkaa. Leo sasa hivi hata ukienda mijini, maisha mengi watu wana gesi. Nenda maisha ya watu waliopanga wengi wanaosema kwa wana gesi. Sasa utakuta kwamba matumizi unaweza ukasema kwamba yamepungua, lakini bado unaambiwa ndo mkaa unaongeza. Think. Lazima tuwe tunafikiri, ila ukifumba akili yako kutofikiri hutaelewa. Na ndio maana hapa sayansi ya uongo inawekwa hapa, sayansi ya uongo inaingizwa hapa, na wengi sasa wa wachungaji wanakimbilia sayansi hizi za uongo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Mungu hata tuacha gizani hata siku moja. Anasema yale yaliyoitwa sayansi ya uongo hawafahamu mtego na wanatembea ndani yake kwa hiari kama waliopumbazwa. Anasema Mungu alikusudia kwamba nguvu za akili za mwanadamu zinapaswa kushikiliwa kama zawadi kutoka kwa muumbaji wake na zinapaswa kutumiwa katika huduma ya ukweli na haki. Lakini wakati kiburi na tamaa ya makuu vinapohifadhiwa kwa upendo mkubwa, anasema na watu wanapotukuza mapokeo yao wenyewe juu ya neno la Mungu, ndipo akili inapoweza kufanya madhara makubwa kuliko ujinga. Umeona? Anasema hivyo ndivyo sayansi ya uongo ya siku hizi ambayo inadhoofisha na kubomoa imani katika Biblia kwa chini, anasema itakavyofaulu kutayarisha njia kukubali upapa kwa ufanisi. Nisikize mpenzi mtazamaji kwamba sayansi ya uongo kumbe ndiyo inaenda kutayarisha njia ya kukubali upapa kwa ufanisi. Na wengi sasa hawaelewi, wanafikiri ajenda ya mazingira tu. Wanaona wakuu wa dunia wanaenda wanasema mazingira yetu jamani ni ajenda kubwa ya dunia na nini, lakini watu hawajifikirii kwamba kuna nini ndani yake. Kuna ajenda ya kufanya kukubali upapa, kuna ajenda ya kufanya kutawaliwa na utawala wa upapa kwa ajenda zake. Nini lengo lake? Kubadili amri za Mungu na kuweka za wanadamu. Nisikilize, anasema hivi, pamoja na miundo yake ya kupendeza kama ilivyozuia maarifa katika kufungua njia kwa ajili ya kujitawalia kwake zaidi katika zama za giza. Umeona, hata zama za giza ilifanya hivi. Mpenzi mtazamaji, lazima tuwe makini hapa. Usipokuwa makini, wapendwa, tunaenda kuangamia. Usiku wa mwisho wa taifa la Marekani, wapendwa, uko hapa. Kuanzia mwaka 2025 wapendwa, kuna mambo mengi sana ambayo yatabadilika. Na haya wapendwa, sio kwamba tunatabiri, haya yote yanawekwa wazi ili kila mtu aone. Wapendwa, kumbuka nilikwambia kwamba hatutaongozwa kama vipofu. Kila mtu ataona, akubali au akatae mwenyewe. Sikiliza, lazima wote tutayaona haya. Anasemaje? Aya ya 573 aya ya kwanza, 475 aya ya kwanza Kiswahili. Anasema mabadiliko katika maendeleo ambayo sasa Marekani, yani United States, inafanya kwa kujipatia taasisi na utumiaji wa kanisa kuunga mkono serikali ya Waprotestanti hao. Anasema serikali Waprotestanti wanafuata nyayo za Wakatoliki. Aha, Kumbe sasa hivi unavyoona nimekuonyesha video nyingi sana utawala wa Marekani. Donald Trump anasema ninafanya kazi pamoja na Wakatoliki na nimekuwa nikifanya kazi nao kwa mara nyingi. Wapendwa, haya yote uyaoni. Lengo ni nini? Na wapendwa, ajenda za utawala wa upapa zinaenda kutimizwa. Na wengi sasa hivi kwa vile wamewekewa kivuli cha kuonyesha kwamba ni kama hakuna muunganiko, ili wasione, wasijue, kumbe ndio wanazidi kudanganyika. Kwa sababu gani? Waliamua kufumba macho yao. Sikiliza anachosema hapa. Anasema la zaidi sana wanaofungulia mlango upapa kupata tena mamlaka iliyoyapoteza katika ulimwengu wa kale kupitia Amerika ya Kiprotestanti. Kwa hiyo kumbe Amerika ya Kiprotestanti iliufungia utawala wa upapa nje. Aha, Amerika ya Kiprotestanti sasa imebadilika, ni wanaokubali utawala wa upapa. Nataka nikwambie, sikiliza mpenzi mtazamaji, wale wakimbizi waliotoka kule bara gani kwa upapa? Vatican,
Vatican, Ulaya,
Ulaya, si ndio? Walipokuwa na kimbilia wapi? Kwenye nchi za makimbilio kama Marekani nilivyokuonyesha. Taifa hili la Waprotestanti lilivyoanzishwa, tunaona kwamba lilipinga utawala wa upapa kufa na kupona. Wapendwa, lilipinga utawala wa upapa kufa na kupona. Usije ukasahau ukasema ni maneno yangu. Pambano Kuu kurasa wa 45. Usije ukasema ni maneno yangu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ujue kabisa hapa walikataa hiki kitu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, 45 Kiingereza, Pambano Kuu, ambapo ni ukurasa wa 36 Kiswahili, anasema baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu wachache waliamua kuvunja umoja wote na kanisa asi, kama linaendelea kukataa kujiondoa lenyewe kutoka kwenye uongo, kusema uongo na ibada ya sanamu. Waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kulitii neno la Mungu. Anasema hawakudhubutu kuvumilia makosa ya kufisha kwa roho zao wenyewe na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao. Ili kupata amani na umoja, walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano yoyote kwa unyofu na Mungu, lakini waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa kwa kutoa muhanga kanuni. Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo na utengano hata kwa vita. 36 aya ya tatu hiyo inayosema baada ya muda mrefu. Sikiliza, waliamua hawa Wakristo awali ambao waliona kabisa kwamba maisha yao, Wakristo wa karne za kwanza, wakaona ni bora tuhatarishe maisha yetu, ni bora kuwepo na utengano, naam, hata kwa vita. Leo wengi ukiwaambia nuru na giza haviwezi kutembea kwa moja, wanachukulia mafungo ya unajua, yaacheni magugu na ngano yakae humo, wasijue tafsiri yake. Wakitoa tafsiri zao wenyewe watatumia maandiko. Shetani mwenyewe alitumia maandiko. Kwa hiyo watu watakuja na maandiko hayo hayo. Imeandikwa jitupe, atakuagizia malaika. Kwani alipo hilo andiko? Silipo kabisa, imeandikwa kwamba jitupe chini atakuagizia malaika. Lakini wasijue kwamba ni namna gani andiko lile lilikuwa linatumika. Aha, nisikilize sasa, tunarudi huku. Kwa hiyo utawala wa Marekani unaenda kukabidhi utawala wa upapa madaraka, sio muda mrefu wapendwa, ambapo sasa serikali inaenda kutimiza na kuadhibu wote ambao watakuwa wanapinga sera zake. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hizi ajenda zimesukwa kwa werevu sana. Anaendelea kusema nini hapa? Tunarudi huko kwenye 573 aya ya kwanza Kiingereza au 475 Kiswahili, aya ile ni ya kwanza. Anasema nini? Anasema na kwamba kile kinachotoa umuhimu mkubwa sana katika badiliko hili ni ukweli kwamba lengo kuu linalozingatiwa ni ulazimishaji wa utunzaji wa Jumapili. Aha, kumbe ndani yake kuna ulazimishaji wa utunzaji wa Jumapili wapendwa. Usione tu tawala wa Marekani unaungana na upapa, wanachokitafuta ni hiki. Sikiliza maelezo, anaendelea. Desturi iliyoanzishwa na Rumi na ambayo kanisa la Romani Katoliki linadai kuwa ni ishara ya mamlaka. Nishakuonyesha ishara ya mamlaka yake. Roman Catholic wenyewe wanasema katika magazeti yao wanasema kabisa Jumapili ni nini?
ishara ya mamlaka.
Ni alama yetu.
Na ni ishara ya mamlaka yao. Sikiliza, anasema ni roho ya upapa, roho ya kukubaliana na desturi za ulimwengu, roho ya kutukuza mapokeo ya mwanadamu juu ya amri za Mungu, ambayo imepenya na kuenea katika makanisa ya Kiprotestanti na kuwafanya kutenda kazi ile ile ya kutukuza Jumapili ambayo upapa umeifanya kabla yao. Ndo lengo hili wapendwa wanalitafuta. Ndio maana siku ile nikakuonyesha viongozi wengi wanaandika to happy Sunday. Hawa wote wanafanya ajenda moja ya kukubaliana na utawala wa upapa. Na wapendwa, suni kunaenda kuwa na shida. Na hii shida ndio naenda kukuonyesha hapa. Kumbuka yaliyotendwa zamani ndio yatajirudia. Kumbuka kitabu cha Mhubiri 1 ngapi?
9.
9. Yaliyokuwako yatafanya nini? Hakutakuwa na jambo jipya chini ya jua. Mpenzi mtazamaji, tuone kwamba je, itatumia kweli ishara na maajabu kwenda kufanya haya mambo? Tutaenda kuangalia leo. Sikiliza, anaendelea hapo aya ya pili. Anasema kama msomaji angefahamu mawakala watakaotumiwa katika pambano linalokuja hivi karibuni, angefuatilia habari na kumbukumbu za taarifa za mbinu ambazo Rumi ilitumia kwa ajili ya lengo hilo katika karne zilizopita. Kumbe tunaaswa, kama tunataka kujua eneo kuja, twende tuangalie nyuma ilifanya nini. Nilikwambia siku ile utawala wake ni mfano wa chui. Chui ana sifa gani? Habadiliki badiliki. Na Biblia ikatuambia kwamba je, chui anaweza kubadilisha madoadoa yake? Hapana. Sikiliza. Anasema, anaendelea kusema, hebu kama akijua namna ambavyo Wakatoliki na Waprotestanti walioungana watakavyowashughulikia wale wanaokataa dogma zao, aone roho ile ambayo Rumi ilionyesha juu ya Sabato na watetezi wake. Ukitaka kujua Rumi ilifanya nini, rudi upapa ulifanya nini, rudi kaangalie nyuma ilifanya nini. Na wapendwa, leo Rumi haijabadilika, haijabadilika. Na wapendwa, leo hamna kweli inayopatikana mle kama mfumo. Una shida mbele ya safari. Sikiliza mpenzi mtazamaji, achana na watu ambao hawafuatilii haya mambo, wanakupoteza. Hawa wachungaji wa mshahara, kwa nini nakazia sana wachungaji? Ndio watapoteza wengi. Wakuongozao ndio wafanye nini wapendwa?
Position.
Kwa hiyo angalia wanaokuongoza ni akina nani. Waliopotosha wengi ni hawa tunaowaita wachungaji. Wana majina ya wachungaji wapendwa, lakini nataka nikwambie ni mbwa mwitu wakali ambao mwisho wa siku watakugeukia, ambao we unalala kule kwenye vibanda, wao wanalala gesti. Unaenda kwenye makambi kwenye vibanda, yeye analala gesti. Wewe unakula viazi na maharage, yeye anaenda kula kuku, amechinjiwa kuku nyingi. Hawa hawa wapendwa wachungaji ambao wanatamani kula kama malaisi, wanatamani kula kama wakuu wa dunia, wakati washiriki wao wakila kama vile hawawajui. Penzi mtazamaji, utakuja kuelewa, lakini Mungu akusaidie usichelewe. Mungu anisaidie usichelewe. Sikiliza, anasema nini? Endelea aya inayofuata 574 aya ya kwanza. Anasema sheria za kifalme, mabaraza makuu na kanuni za kanisa zilizoundwa na mamlaka ya serikali zilikuwa hatua ambazo kupitia hizo sikukuu za kipagani zilipata nafasi ya kuheshimiwa katika ulimwengu wa Kikristo. Hatua ya kwanza ya serikali kulazimisha utunzaji wa Jumapili ilikuwa sheria iliyotungwa na kutolewa na Konstantino mwaka gani wapendwa? 321 BK, yani baada ya Kristo. Hasa kuna kitu ndio naenda kueleza hapa ambacho ndio tutaenda kuona baada ya Marekani kunyoosha mkono wake kuvuka shimo refu na kwenda kushikamana na uzimu, watafanya kitu gani? Mumizimu huu ambao wataenda kufanya, watafanya ishara kubwa. Ishara gani walifanya? Tumeambiwa tuangalie mwanzo walifanya nini na mwisho wataenda kufanya nini. Sikiliza, anasema hivi: sheria hii iliwataka watu wa mjini kupumzika katika siku ya kuheshimiwa na kutukuza jua. Aha, kumbe sheria iliwaanzia watu wa mjini. Watu wa mjini wakahimizwa, acheni sabato hiyo ya Jumamosi ya leo ambayo tunavyoijua, acheni sabato hiyo ya Jumamosi, shikeni Jumapili. Watu wa mjini.
Kwa nini sasa? Ndio maana wito wa masomo haya, kwa nini Waadventista tunaitwa tutoke mijini twende mashambani? Lengo ni kukuandaa kwa ajili ya kujiandaa na wakati ulio mbele yetu ambao unaenda kujirudia. Mpendwa, sikiliza, anasema nini? Lakini watu wa mashambani waliruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kilimo. Aha, ona walikofanya. Watu wa mjini wakaambiwa lazima mtunze Jumapili, maana kila kitu ndio kiko kule, mashule, kila kitu, sijui mahospitali, vitu yote wanayapata kule. Kwa hiyo wale walikuwa wa kwanza kudhibitiwa. System za hela ndio walikuwa nazo kule, mabenki na kila kitu. Kwa hiyo wao ilikuwa ni njia kwa control rahisi kuzidi wale wa vijijini huko walio mbali wa kilimo. Kwa hiyo wakaanza kwanza na wa mjini, waka control system zote. Walipo control wakasema nyie lazima mtunze Jumapili. Kwa hiyo kapitishwa kijijini, tunaambiwa kwamba waliendelea kutunza Sabato. Nisikilize nini kitafanyika. Anasema ingawa kwa kweli ilikuwa ni amri ya mpagani, ililazimishwa na mfalme mkuu Konstantino baada ya kukubali kwake Ukristo wa jina tu. Kwa hiyo tunaona kwamba wakaamrishwa hivyo. Kijijini wakaendelea kutunza Sabato. Nisikize, kwa nini Waadventista tunaitwa mashambani? Kwenda kuandaa tabia zetu, lakini na wakati ambao unakuja utatukuta tumekwisha kujiandaa. Wapendwa, ni tofauti kwa mtu anayejua na asiyejua. Wengi watakutwa, watashtukizwa wapendwa. Wengi watakutwa wakiwa wamechelewa. Sikiliza vizuri hapa, haya maelezo usikize. Anaendelea kusema nini? Naenda kusoma aya ya 574 aya ya 3 uone nini kilifanyika hapo. Anaendelea kusema, leo tunasoma mpenzi mtazamaji, ili uweze kuelewa. Leo tunasoma, sikiliza, anasema wakati upapa 574 aya 3 au Kiswahili 476 aya ya kwanza. Anasema wakati upapa ulipokuwa umeimarika kabisa, kazi ya kuitukuza Jumapili iliendelezwa kwa muda kitambo. Watu walipokuwa hawakuhudhuria kanisani walijishughulisha katika kilimo. Aha, kuna watu waliendelea kujishughulisha katika kilimo. Nini kilifuata? Anasema na siku ya saba iliendelea kuheshimiwa kama Sabato. Kwa hiyo waliendelea kuheshimu siku ya saba kama Sabato. Lakini anaendelea kusemaje? Lakini kwa haraka badiliko lilitekelezwa. Aha. Kwa hiyo kumbe wataachiwa kwa muda fulani wanaoishi mashambani, baadaye kuna badiliko litatokea. Sikiliza, anaendelea kusema hivi: mahakimu walizuiwa kutoa hukumu katika migongano ya kiraia siku ya Jumapili, ambapo leo tunaona kwamba hata mabenki hayafanyi kazi siku ya Jumapili. Ishara zote hizi zinatuonyesha kwamba maelekezo yanakuja kwa haraka. Sikiliza, anasema muda mfupi watu wote wa ngazi zote waliagizwa kuacha kufanya kazi za kawaida. Kwa watumishi waliokaidi ili kuachiwa huru, walitozwa faini kali na kupigwa viboko, walichapwa viboko na kutozwa faini. Baadaye iliagizwa kwamba matajiri walipaswa kuadhibiwa kwa kupoteza nusu ya mali yao yote, na hatimaye ikiwa wakiendelea kukaidi wafanywe kuwa watumwa. Watu wa makundi ya chini waliteswa daima na kufukuzwa nchini. Umeona wapendwa, watu walifukuzwa mpaka kwenye nchi zao. Leo tunaona wanafukuzwa kwenye nchi, hawa watu wanaotetea masuala ya hawa wanasiasa wengine wanaotetea wanafukuzwa mpaka kwenye manchi. Leo tunaona wanafukuzwa wengine wapendwa. Nataka nikwambie wanaokuja kufanyiwa hivi sasa ni Waadventista wa Sabato, wale waaminifu wa kweli ambao watakaoendelea kushikilia kweli hii, hao ndio wanaenda kutendewa hivyo wapendwa. Nataka nikwambie haya yameandikwa ili kutuonya sisi wapendwa, ili tujiandae wapendwa na wakati unaokuja, ili usije ukatukuta tukiwa vipofu wapendwa. Nataka nikwambie yanaenda kujirudia. Sikia, sikia, anasema, anaendelea hapo aya ya kwanza 575 aya ya kwanza Kiswahili hiyo hiyo 476 aya ya pili. Anasema miujiza pia ilihitajika. Kwa hiyo walianza kuweka na miujiza, sio tu kuilazimisha, walianza kuweka miujiza. Gani waliweka? Sikiliza, miujiza pia ilihitajika. Miongoni mwa maajabu mengine ilitaarifiwa kwamba wakati mkulima mmoja alipokuwa karibu kulima shamba lake siku ya Jumapili, Anasema akisafisha plau lake kwa chuma. Alikuwa anasafisha plau lake kwa chuma siku ya Jumapili. Nini kilitokea? Anasema chuma kiligandamana imara kabisa katika mkono wake, na kwa muda wa miaka 2 alikuwa akitembea nacho akiwa na maumivu makali na aibu kubwa. Aha. Umeona muujiza alioufanya mkulima mmoja ambaye alikuwa analima siku ya Jumapili, na wataenda kuyafanya hayo, watawekea Jumapili ka kitu fulani kama ajabu ya uongo uongo. Alikuwa analima na plau lake lile jembe hela kulimia likamgandia miaka 2. Aha, utagundua hapo kuna shida. Anakuja kuweka ishara za uongo hizi ili kuwafanya wengine awateke kwa akili, wengine awateke kwa nguvu. Sikiliza, madanganyo mawili ambayo Yesu aliyaona na akatuambia kupitia mtumishi wake Ellen yanaenda kuja: umizimu na kufanya Jumapili kuwa takatifu. Nisikilize. Anaendelea kusema nini? Anasema baadaye Papa alitoa maagizo kwamba padri wa parokia aweze kuwaonya wavunjaji wa sheria ya Jumapili na kuwataka waende kanisani kutoa maombi ili wasije wakaleta balaa kubwa kwao na kwa majirani zao, ili wasije kuleta balaa kubwa kwao na kwa majirani zao. Kumbuka kipindi imetokea ile sumu 19 ambayo tunajua sumu ngapi? 19. Tunaona kwamba mwisho wa siku watu waliambiwa vaa nini? Barakoa, usije ukaleta madhara kwako na kwa mwingine. Aha, maana yake hata utunzaji wa Jumapili utakuwa lazima wewe unatunza na wengine ili uwasaidie. Aha, yale yale yanajirudia. Sikiliza, anasema baraza la makasisi na mapadri. Hapa pigia mstari, ndio naenda kukuonyesha wanaoenda kupitisha hivi vitu. Kuna mabaraza yale ya makasisi ambayo yanakuwa pia na yenyewe na kiongozi wao. Naenda kukuonyesha hapo kwa neema ya Yesu Kristo. Sikiliza. Anaendelea kusema, anasema baraza la makasisi na mapadri lilitoa hoja kwamba siku ya Jumapili ni lazima iwe Sabato kwa sababu watu walikuwa wakifanya shughuli siku hiyo, wakiwemo wa Protestanti walikuwa wakipigwa na radi. Aha. Walikuwa mpaka wanapigwa na radi siku ya Jumapili. Aha, miujiza yote ilifanywa na nani? Na adui huyu wa uongo, Shetani, kupitia hawa watu alifanya. Unajua kuna watu wanafikiri Wakatoliki watafanya miujiza, wanaenda kuifanya dakika hizi za mwisho. Anasema walipigwa na radi waliokuwa wanafanya kazi Jumapili. Sikiliza, Waprotestanti waliungana, wale waasi wakaungana, wakapigwa na radi wale ambao walikuwa wanapuuzia hayo mambo. Nataka nikwambie, na leo shetani ataenda kuwaadhibu baadhi watu fulani ili kuwaogopesha watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu watakapoyasikia hayo, oh, umeona watu walipigwa na radi, kwa hiyo na nyinyi ogopeni kufanya hicho kitu, mtafanyiwa hicho kitu. Nataka nikwambie itakuwa ni saa ya kujaribiwa sana kwa watu wa Mungu. Sikiliza, anasema nini? Baraza la nani hao wapendwa? Baraza, hapo nitarudi, baraza la makasisi ndio wataenda kufanya hiki kitu. Sikiliza, anasema maaskofu walisema ni wazi kabisa inamchukiza sana Mungu kwa kutotunza kwao siku hii. Kisha wito ulitolewa kwamba makasisi, mapadri, watumishi, wafalme, wakuu na watu wote waaminifu watumie juhudi zao zote za kuzingatia kwamba siku ya Jumapili inarejeshwa hadhi yake na kwa heshima ya Kristo na iweze kutunzwa kwa dhati kabisa katika wakati ujao. Umeona wapendwa? Kwa hiyo hawa wote watawala, unaona wakuu wa duniani, watu wote wenye heshima, wenye vyeo unaowajua wewe, wote wataimiza hiki kitu. Nataka nikwambie baraza la maaskofu litahusika humu kwenye hiki kitu. Nakumbuka leo hatugusi udanganyifu wa mwisho kabisa, utakuwa ni wa shetani sasa mwenyewe kujidhihirisha na kusema kwamba hicho kitu si mnaona wanachokifanya ni kweli, mimi ndicho nimekibadilisha. Huo ndio utakuwa udanganyifu wa mwisho, Roho Nabii anatuambia. Lakini kabla ya hilo, sikiliza gazeti la NCR, National Catholic Report, gazeti la Wakatoliki hili. Anasema nini hapo? Sikiliza. Anasema lenye kichwa kinachosema maoni ya Wakatoliki kwa ushindi wa Trump katika uchaguzi wa 2024 yanatokana na itikadi kali. Anasema nini hapo? Askofu Mkuu Timothy Broglio ana jina kama la papa lile tuliloona kwenye ile video ya papa. Anasema rais wa baraza la maaskofu Katoliki Marekani na mkuu wa jimbo kuu la huduma za kijeshi Marekani alimpongeza Trump kwa ushindi wake na kusisitiza kwamba sasa kazi ni Kuhama kutoka kwenye kampeni na kwenda kutawala na kuvuka kwa amani serikali moja hadi nyingine. Umeona hicho kitu? Brogler anasema Katoliki haifungamani na chama chochote cha kisiasa na vile vile kongamano la maaskofu. Haijalishi ni nani anakalia ikulu ya White House au anashikilia wengi kwenye Capitol Hill. Mafundisho ya kanisa hayajabadilika. Umeona wao wenyewe wanasema mafundisho yao hayajabadilika. Anasema na sisi maaskofu tunatazamia kufanya kazi pamoja na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi ili kuendeleza manufaa ya wote. Na ukisikia manufaa ya wote, common good, common good, nishakueleza kwamba utunzaji wa Jumapili. Usisahau hicho kitu wapendwa. Kwa hiyo utagundua kwamba mabaraza ya maaskofu yamekwisha kuandaliwa na yana viongozi ambao ndio wanatenda kazi kwa upana zaidi, na wamesema wanaenda kutenda kazi pamoja. Usiku wa mwisho wapendwa wa taifa la Marekani, usiku wa mwisho wa taifa la Marekani wapendwa, nataka nikwambie utakuwa ni giza kubwa sana kwa watu wa Mungu wapendwa. Nataka nikwambie utakuwa ni mateso makubwa sana kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muda wa kujiandaa, ni muda sasa wa kila mtu kuwaza kwamba umejiandaaje katika wakati huu. Sasa wengi tukiyasoma haya huwa hatutafakari, lakini wapendwa, chukua hata dakika mbili tu tafakari, nitakuwa wapi? Nitakuwa namtegemea nani? Hayo ukiyatafakari utachukua hatua. Sikiliza, anaendelea kusema sasa hapa wakitumia baraza, baraza wakishalitumia, si sasa utawala wa Marekani unakuwa unafanya kazi bega kwa bega na mabaraza haya ya Kikatoliki. Na kumbuka, nisisahau, tutakuja kuiona, maana nitaingiza kwa sababu Kenya, Tanzania sasa hivi utaona kwamba Wakatoliki wana mgogoro sana na marais na wanasimama, haya mabaraza yanatamka vitu. Hapo naomba nipaache tena kwa leo, ila nitaenda kuonyesha tu kadiri Mungu atakavyotufunulia neema. Sikiliza, anaendelea kusema nini hapa? Anasema 575 ya 3 au 476 haya ya mwisho hapo. Anasema maagizo ya mabaraza ya kanisa hayakutosha, hivyo walitafuta msaada wa mamlaka za serikali kupitisha amri ambayo ingeleta hofu katika mioyo ya watu na kuwalazimisha kuacha kufanya kazi siku ya Jumapili. Umeona? Kwa hiyo sasa wataenda kulazimisha serikali. Hayo mabaraza ndo nilikwambia. Sasa hivi si unaona rais kwa mfano wa Tanzania tuliona baraza lilimlazimisha likasema tunaomba uachane kabisa na hiyo bandari. Mnakumbuka? Lakini na wale mnaofuatilia Kenya mnaona nini baraza la maaskofu linavyomsumbua Rais Ruto? Sikiliza, haya yote naamini umeshaona, siyagusia hapa ila tutaenda kuiangalia kwa namna ya pekee. Utagundua kwamba mabaraza haya yataenda kuamrisha vitu fulani. Nisikilize kwa umakini. Anaendelea kusema nini? Katika mkutano wa majimbo ya kanisa uliofanyika Roma, maamuzi yote ya nyuma yalihakikishwa na kusisitizwa tena kwa nguvu kubwa na kwa uzito mkubwa. Yaliunganishwa pia katika sheria za kanisa na kutiwa nguvu na kulazimishwa na mamlaka za serikali karibu katika mataifa yote ya Kikristo. Umeona? Kwa hiyo kwenye mataifa yote ya Kikristo ambapo ndio walikuwa wanadai wanamwamini Kristo, yalilazimishwa kwa nguvu wapendwa. Na nataka nikwambie nchi zote ambazo au sehemu zote ambazo waaminifu wa Mungu watakuwepo, sheria zitakuwa ni kali na ngumu sana. Kwa hiyo wengi watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunavyoelekea elekea mwisho. Sikiliza, leo tunasoma, nataka nikwambie, nikuonyeshe kwamba kuna vitu lazima tuviangalie. Sasa hapa kuna vitu waliendelea kuviweka vya ajabu. Sikiliza, walifanya miujiza hadi ilikuwa ukipika siku ya Jumapili chakula kinachacha. Sikiliza, ukurasa wa 477 Kiswahili, aya yake ni ya pili, lakini Kiingereza 576 aya ya pili, anasema maandiko yaliyobuniwa yalizuia kufanya kazi kuanzia saa 3, saa 9 kamili siku ya Jumamosi mchana hadi mawio siku ya Jumatatu. Umeona hicho kitu? Maandiko yaliyobuniwa yalizuia kufanya kazi kuanzia saa 3, saa 9 kamili siku ya Jumamosi mchana hadi mawio siku ya Jumatatu. Aha. Na ilitangazwa kwamba mamlaka yake yanathibitishwa kwa miujiza mingi. Iliripotiwa kwamba watu waliokuwa wakifanya kazi kupita saa iliyokuwa imewekwa walipatwa ugonjwa wa kiharusi. Umeona, walipooza. Walipata hadi ugonjwa wa kiharusi. Angalia miujiza mibovu. Shetani ndio mwanzilishi wa haya magonjwa yote unayoona, ambao watu wanasema hayana kinga, lakini kumbe Mungu anaweza akaponya hivi vitu vyote kwa neema yake. Lakini leo Shetani huyu aliyeleta hivi vitu hataki watu kusikia, hata wanasema wanaponya hivyo vitu. Nataka nikwambie haya yote yanaletwa na shetani. Sikiliza, anasema msagaji aliyejaribu, nazungumzia kusaga kama vile unavyosaga unga. Sikiliza, anasema msagaji aliyejaribu kusaga nafaka yake, badala ya kuona unga aliona damu ndiyo ikibubujika kutoka, na mwendo wa gurudumu la kinu cha kusaga unga ukasimama. Licha ya hivyo ukatokea mbubujiko wa maji. Mwanamke aliyekuwa ameweka kwenye jokofu mchanganyiko wa unga na maji kwa ajili ya kuoka mkate aliukuta ukiwa mbichi wakati alipoipua, ingawa jokofu lilikuwa la moto. Mwanamke mwingine aliyekuwa amechanganya unga na maji akijiandaa kuoka mkate saa 3, baadaye akaamua kuweka kando hadi Jumatatu. Siku hiyo iliyofuatia alikuta ukiwa umeshajitengeneza mikate na kujioka kwa uwezo wa kimungu. Umeona hapo? Mwanamume aliyeoka mkate baada ya saa 3 siku ya Jumamosi, wakati alipoukata siku iliyofuata asubuhi, alikuta damu ikichurizika kutoka ndani yake. Wateteaji wa Jumapili walijitahidi kuweka utakatifu wake kwa kufanya uzushi wa kipumbavu na ushirikina wa namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo miujiza ilitokea pale, ambao walipika kuanzia Jumatatu kuendelea kule, ambao sio siku ya Jumapili. Aha, walikuta mkate tena ukiwa umejioka wenyewe. Shetani aliingiza ushirikina pale na watu wakaona kweli ni siku takatifu ya Mungu. Na nataka nikwambie hata leo wapendwa, ole kizazi ambacho kitataka ishara wapendwa. Ishara hizi adui anaenda kuzitumia wapendwa. Ataenda kuonyesha watu kama kweli ni siku takatifu. Kwa hiyo miujiza mingi itatendeka. Watu wataona Jumapili ni kama siku ya bahati. Atatupa hata hela utaokota, utahisi kama ni siku ya furaha na bahati. Nataka nikwambie yote hii iliwekwa kwa ajili ya kuwateka watu wa Mungu akili. Lakini wale wote ambao walikuwa wanajitahidi kufanya, Mungu aliruhusu wapendwa. Narudia tena, Mungu aliruhusu haya mambo yafanyike ili yeye ambaye anaamini ukweli ataendelea kushika tu ukweli wake wapendwa. Na kwetu ataruhusu, ataachilia wapendwa. Ataachilia shetani afanye hivyo anavyofanya. Alafu waaminifu wa Mungu wapendwa, nataka nikwambie watasimama imara. Simama imara mpenzi mtazamaji, tunaenda kujaribiwa pakubwa. Usiku wa mwisho wa taifa la Marekani, mpenzi mtazamaji, unaenda kuwa giza totoro kwa watu wa Mungu wapendwa. Inaenda kuleta giza mpenzi mtazamaji. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza tunapoenda kuhitimisha, tunapoenda kumalizia, nataka nikwambie usiku wa mwisho kabisa wa taifa la Marekani itakuwa ni shida sana wapendwa kwa watu wa Mungu. Tunatakiwa tutii maelekezo ya Mungu. Tumezungumzia habari ya kutoka mijini. Tunatakiwa tuyaangalie haya matukio yote yanayotukia wapendwa, yatuonyeshe kwamba mijini kuna athari gani. Matukio yoyote ambayo nabii amezungumzia kuhusiana na kuanguka kwa majengo, magorofa makubwa ambayo watu walidhani hayataanguka, wapendwa, yataenda kujirudia tena na tena. Yote haya yanatupa ishara kwamba we have to move from the cities. Tunatakiwa kutoka mijini, maana miji itaenda kuharibiwa mpenzi mtazamaji. Nisikilize. Lakini ni usiku ambapo ishara nyingi zilitokea katika taifa la Marekani, ambapo giza nene kuwahi kushuhudiwa katika ulimwengu huu liliwahi pia kutokea katika nchi ya Marekani. Wale mnaosoma historia, wale wafuasi wa unabii ambao mnajua kuhusiana na historia ya taifa la Marekani, Mei 19 katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 261 Kiswahili, Kiingereza ukurasa wa 307, 308, anasema hivi: Mei 19 mwaka 1780 husimama katika historia kama siku ya giza. Tokea wakati wa Adam hakuna kipindi chochote cha giza kilicho sawa kwa giza kali sana, zito na la muda mrefu lililowahi kuandikwa kama hilo. Sikiliza, kuliwahi miaka 1780 kutokea giza kubwa Marekani, ambalo utaona kabisa ilikuwa ni miaka tu kutoka katika miaka yake ya kupata uhuru kuchipukia kwa hili taifa wapendwa. Utagundua kwamba miaka hiyo giza lilitokea, Lakini nataka nikwambie ishara hizi zilikuwa zina maana kubwa sana, na leo tunaenda kuona wapendwa, tayari karibu taifa hili la Marekani kwa ishara linazozitenda inaonyesha kabisa kwamba liko karibu kumaliza kazi yake, liko karibu kuishiria kabisa kukabidhi mamlaka yake, upapa utendee kazi usiku wa mwisho wa taifa hili. Wapendwa, nataka niwaambie nukuu ya mwisho ambayo tunaenda kusoma ikaweze kutuamsha kabla hatujachelewa. Tutakuja tupitie hayo mambo tena tukipata nafasi kuhusiana na masuala ya giza, na tutaona kwamba kuna miaka michache tu wapendwa ambayo tunayo. Na hii miaka michache wapendwa, utaona ukiwa unaikalculate, unaifanyia mahesabu, utagundua kabisa kuna kitu fulani kinaleta katika akili yako. Angalia kuanzia mwaka angalia hii sherehe ambazo watazifanya kusherekea Wakatoliki hawa. Kuanzia mwaka 2025 wanataja hadi 2028. Utaona miaka mitatu tu wanaitumia hapo. Utagundua kwamba kuna siri nyuma ya pazia ya haya mambo. Kumbuka, shetani anaujua unabii vizuri, ila shida yeye ana counterfeit, anautumia kinyume. Hilo lazima tujue. Kwa hiyo tunapoyasema haya, wengi wanafikiri ni kupanga muda. Ni wale tu ambao hawampendi Mwokozi ndio watatamka haya maneno. Sikiliza aya ya mwisho mpenzi mtazamaji, ambayo tunaenda kusoma hapa, ambayo inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu, Pambano Kuu 581, 581 Kiingereza, lakini Kiswahili ni 481. Nitasoma wapendwa kwa namna ya pekee, maana kuna maneno hapa mazuri ambayo yanamalizia. Nitasoma kwa namna ya pekee ili upate kitu fulani ndani yake. Anasema neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Anasema ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Rumi. Anasema wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego. Ngoja tupuuze wapendwa haya mambo ambayo tunayaongea. Ngoja tuyapuuze wakati tunasema kwamba hiki kitu kimekaribia. Ngoja tupuuze wakati tunaona kabisa harakati zote zimewekwa, utawala upapa unavyoungana na utawala wa Marekani. Ngoja haya maonyo wapendwa yapuuzwe, ndipo tutakuja kugundua kwamba tumekwisha kuchelewa kabisa kuepuka mtego. Tutakuja kugundua kwamba kumbe tulikuwa kwenye mtego, tumeshaingiza miguu yote miwili na mikono yote miwili. Hapo ndipo hatutaweza kufurukuta tena kutoka kwenye ajenda za upapa. Wengi tutatamani tutoke huko, lakini haitawezekana mpendwa. Wengi watatamani hasa waanze kukimbia mashule, waanze kukimbia mahospitali, waanze kutupa sijui vitu gani. Wapendwa, lakini watakuwa wamechelewa sana, na hatimaye tuitawaletea ugumu zaidi. Watatumbukizwa kwenye wakati mgumu sana, wakati wa mateso. Sikiliza, anasema kanisa la Roman Catholic linakuwa kimya kimya kuelekewa kwenye utawala. Mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria, yani mabunge, katika makanisa na katika mioyo ya wanadamu. Wapendwa, sikiliza, katika mioyo ya wanadamu, kwako na kwangu, mafundisho yake yanaenda kutumiwa. Anasema linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia, wakati yatakapojirudia. Aha, kumbe limerundika magorofa yake ya kifahari. Angalia tu ni kanisa gani na magorofa ya kifahari. We angalia tu utakuta limerundika huko ambapo Roho ya Nabii inatuambia mateso yake ya awali yatakapofanyikia. Maana yake haya mateso yanaenda kujirudia wapendwa. Niliwaambia siku moja wajenzi wa hivyo vitu walishangaa walivyokuwa wanajenga, wakawaza hiki ni kitu gani, lakini hawakuelewa. Kwa hiyo kuna siri kwenye hivyo vitu. Sikiliza, anasema wakati yatakapojirudia linaimarisha majeshi yake kwa siri na pasipo kutiliwa wasiwasi, ili lije kuendeleza na kutimiza malengo yake lenyewe, wakati muda utakapokuwa umewadia walenyewe kupambana. Linachohitaji zaidi ni eneo linalofaa, na ili tayari limeshatolewa kwake. Linahitaji supporters, viongozi, na hawa sasa wameshatoa uwanja mpana. Kina Donald wanasema kabisa kwamba tayari tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana, maeneo yamekwisha kutolewa pendwa. Anasema nini? Hivi karibuni Tutaona na kugundua kusudi la msingi la Romani. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana na mashutumu na mateso, wapendwa. Yeyote atakayeamua kuishi ukweli, wapendwa, anasema atakabiliana na manini? Na mashutumu na mateso, wapendwa. Swali, umejiandaa? Swali, nimejiandaa? Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, Mungu atusaidie tuweze kujiandaa. Maelekezo yote Mungu aliyotoa hayapaswi kupuuzwa. Hata kama kitu ni kidogo kiasi gani, usikipuuze. Fata maelekezo, tufate maelekezo Mungu aliyoyatoa, tuyatekeleze. Tumekwisha kujifunza mengi. Mungu akusaidie. Sambaza hizi video, share kwa watu. Share, usione aibu hata kama wafute kwenye magrupu, share tu. Hata kama wanafuta hizo linki, share tu. Share tu. Wanaofuta ipo siku watatamani zijirudie, lakini hazitakuja tena. Muda wao utakuwa umeisha wa mwisho kabisa. Maadimini wanaofuta hivyo vitu watakuja wakumbuke, lakini watakuwa wamekwisha kuchelewa. Tumeni kwenye magrupu ya Facebook, tuma. Wanaofuta watakuja kuelewa, lakini wamekwisha kuchelewa. Mungu awabariki mnapofanya kazi hiyo. Mungu awabariki. Basi mpenzi mtazamaji, napenda nikualike kama una nafasi ya kuweza kupiga magoti, basi tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya thamani ambayo umeweza kutupatia kuweza kusikia neno lako. Asante kwa sababu ya nuru za thamani ambazo umeweza kutuonyesha na kuonesha kwamba ni muda kiasi gani mchache umebaki wa kuweza kujiandaa tu tulionao. Tunakusihi Baba yetu, endelea kuturehemu, endelea kutusaidia watoto wako tukaweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Asante kwa sababu ya masomo haya ambayo umekuwa ukiyatoa kwa ajili ya kutuamsha sisi wenyewe, lakini na ndugu zetu ambao wapo katika sehemu mbalimbali, ambao wanasikia sauti hizi kupitia mitandao yao ya kijamii kabla ya kufungwa hii mitandao yote, na wameweza kupata ukweli huu. Jina lako liweze kutukuzwa. Tusaidie tukaweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Endelea kusaisha maisha yetu, endelea kutusaidia nasi tuyasaishe sawasawa na wewe ulivyoeleza. Unakohitaji turudi tukaangalie mapito ya zamani. Tunaomba Baba yetu, mioyo yetu ikalainike na kutii ukweli kabla hatujachelewa. Katika saa hii ya mwisho ambayo mlango wa rehema karibu unafungwa kwa watoto wako Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa wakipata hizi kweli kwa muda mwingi, lakini wengi wakiwa wana bado na mashaka, wanashukia, bado wanaamini mifumo ya kithiolojia na wachungaji ambao wengi wamekuwa wakikataa kweli yako hadharani. Bwana, tunawaweka mikononi mwako, hata wachungaji hao wasaidie, nafasi yao ni sasa ya kuweza kufanya maamuzi kabla hawajachelewa. Wasaidie washiriki fulani ambao yamkini hata kweli hizi hawazifahamu, lakini kwa namna ya pekee huenda mtu mmoja nafasi ikamfikia. Msaidie akawapatie masomo haya waweze kuendelea kuangalia ili waweze kujiandaa kabla hawajachelewa. Baba yetu, sante pia kwa watu ambao wameendelea kusapoti kazi yako, ambao wameendelea kushare masomo haya, kuwezesha kazi hii. Bwana, tunawakumbuka, kawajalie kwa namna ya pekee ili kazi yako isonge mbele dakika hizi za mwisho. Asante kwa sababu neema yako yatosha. Tunajikabidhi mikononi mwako na maombi haya tunayawakilisha katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu alipo Yesu Kristo mwanao mpendwa, mzaliwa wa pekee, ambaye anatuombea. Tusaidie tukajiandae na maombi haya yakajibiwe, sio kama sisi tutakavyo Baba yetu, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.